Mara nyingi sana kwenye maisha imekuwa ikinijia hii fikra kwamba hivi ingekuwaje kama kifo kingekuwa kinatutumia ujumbe kwamba bwana Ezden, kesho muda kama huu mimi nakuijia. Yaani sijui ingekuwaje. Nimekuwa nikipata hii fikra mara nyingi. Lakini sio kitu pekee ambacho kinakuja kwenye kichwa changu, isipokuwa inakuja kunikumbusha vitu fulani kwamba light kama tungekuwa tunapokea ujumbe kama huu, hivi maisha yetu katika haya masaa 24 yangekuwaje? Fikiria ni wewe ndio umepokea ujumbe kama huo kwamba bwana kesho muda kama huu nakuja, tuseme sasa hivi saa 10 labda. Bwana, kwa hiyo kesho saa 10 mimi nakuja, tunaondoka. Sasa swali langu, je, kesho asubuhi ungeamka ungekwenda kazini? Kesho asubuhi ungeamka ungeenda shule, ungeenda chuoni, ungeendelea na shughuli zako kama kawaida? Au ingekuwa umejipa likizo kwa sababu ni siku ya safari, ungeamua kwenda kufanya kitu kingine? Lakini swali, unafikiri kitu gani labda ungeenda kufanya? Au kuna sehemu labda ungeenda? Au ungefanya nini katika siku hiyo? Au ungeanza kupigia watu simu, kuaga, au ungeanza kufanyaje? Yaani sijui ungefanyaje. Nataka utakayofikiria uniambie hapo chini kwamba wewe unafikiri ungefanya nini. Lakini wakati unaanza kuandika hayo mambo, ningependa nikuulize kitu kingine kwamba je, unafikiri kwa muda huu uliobakia wewe kuyafanya hayo, muda huu ungetosha kuweza kucompensate maisha yako yote, kuleta maana kwa haya machache katika muda huu mchache ambao ungeyafanya? Karibu sana. Karibu sana tuongee maisha leo. Karibu sana tuongee maisha na tukumbushane vitu vichache sana leo hii. So leo hii nataka niongelee just life. Nataka tupige story kuhusu maisha leo na tukiangalia vitu viwili ambavyo naona ni muhimu sana. Tunataka tuangalie time and productivity. Yaani kuwa productive, uzalishaji, kuwa mtu ambaye unafanya vitu ambavyo vya msingi, lakini time na muda pia kuuzingatia. Na nimeanza na swali lenye uchokozi sana ndani yake kwa sababu lazima lishughulishe akili ya mtu atakayelisikia. Linasema, ingekuwa kama kifo kinatutumia message kwamba bwana nitakujia kesho muda kama huu. Swali langu ni kwamba je, kesho ungeamka asubuhi ungeendelea na shughuli zako kama kawaida? Yaani kama kawaida. Ungeenda tu kama kazini kama kawaida, shuleni kama kawaida, au popote unapoenda kama kawaida, ukijua kwamba jamaa tu muda ukifika tutaondoka nitakapokuwa. Isingekuwa hivyo bila shaka. Najua ungetengeneza maandalizi fulani hivi ya hiyo safari yako, si ndio? Lakini mara nyingi huwa kinatukuta wapi? Huwa kinatukuta sehemu ambazo hatuna hata habari. Kwa kama kinatukuta bila habari, na maana sisi lazima tuwe tumejiandaa, iwe kwamba kama ni safari tunaenda, basi begi liko tayari, ushalipaki, liko tu hapo hivi. Yani kwamba wewe mchize kibuka pa safari. Hebu fikiria kama ungekuwa na rafiki yako fulani anakupigia simu, anatokea let's say South Africa, anakuja hapa Dar, anakuambia bwana, hebu kaa tayari mwanangu, mimi nishakuandalia kila kitu nini, kila kitu, nauli juu yangu, nataka nikupitie twenzetu UK mara moja tukakae hata miezi miwili tu tupumzike, afu tutarudi. Think of that. Afu na wewe uko free, ni likizo yako. Haulipii hiyo safari wala haikugharimu vyovyote isipokuwa ni wewe tu kukunja nguo zako, kujiandaa na kwenda, au sio? Fikiria akakwambia atakupitia Jumatatu ijayo mida fulani hivi. Fikiria maandalizi yangekuwaje? Watu wangapi wangenunua hata nguo mpya kwamba ili waanze kutupia katika mitaa ya UK kule wakifika? Au begi jipya, angeona hata viatu havifai. Yaani kuna maandalizi fulani hivi ambayo unajua unaenda UK mwanangu, hivi viatu vipi? Hicho usiende nacho, utaenda kuaibisha taifa mwanangu. So you see, ninachojaribu kusema ni kwamba kuna maandalizi makubwa sana watu wangeyafanya. Na huyu mtu anaenda tu UK tu kutembea tu. Au fikiria Rais Mama Samia labda amekupa mwaliko kwamba bwana, hebu uje Ikulu hapa kesho kutwa uje tuzungumze, kuna mambo fulani tunaweza tukakupa fursa. Watu wangapi wangeshona suti mpya kwa ajili tu ya huo tu mwaliko? Watu wangapi wangenunua japo shati? Yaani kuna maandalizi fulani ungefanya, si ndio? Lakini vipi au unafanya maandalizi gani ya kwenda kukutana na Mola wako aliyekuumba wewe na ulimwengu na kila kitu na idea na kila kitu na kila uliyemjua tangu mwanzo wa maisha mpaka leo, kwamba siku tukiondoka ina maana itakuwa tunaenda kukutana naye. Huo ni wito ambao upo unajulikana kwamba kila mtu ataondoka, ila lini haijulikani. Lakini tukapewa muda wa kujiandaa, lakini katika kujiandaa kuna mambo mengine ya kufanya. So je, hii safari ina maandalizi gani?
Serious, mimi nataka leo tujipime. Yani tusichukulie poa, yani kwamba oya bwana, si wazee wa club, you know what I'm saying, si wazee wa town, you know what I'm saying, deal kibao nini, wazee wa chupa nini, wazee wa nini, wazee wa nini, nini, you know what I'm saying? Yes, like that. A lot of stuff we do in life. So let's talk about this, let's talk about this. Leo hii yani mimi nataka kila mtu ajiulize kwamba tunajiandaaje na safari hii ambayo ipo, au ndo itakuwa tu vile da bwana, kama nzi kafia kwenye glasi ya bia, yani umekuta ukifurahia utamu wako haijulikani utamu gani, afu sijui itakuwaje. So kwa ufupi sana ni kwamba muda ni kitu cha muhimu sana. Muda ni kitu kikubwa sana, muda ni zawadi kubwa sana, na ni zawadi ambayo inaenda inapotea kama moshi wa udi vile unavyowaka. Yani ukienda umeenda, it's just gone. Maybe you enjoyed the smell and everything, but when it's gone, it's gone. Haitarudi, haitakuwa na namna nyingine ya kuipata, kwa sababu unaweza ukafikiria miaka 5 iliyopita, kama sasa hivi una miaka 10, you were 5, maybe you don't even remember. Lakini if you're 35, if you're 40, 5 years back, unajua ulikuwaje, unajua maisha yalikuwaje, na you can never go back to that stage of life again. Hata kama wewe ni mtu wa miracles, unafanya mazingaombwe, sijui you're a magician, whatever you can name yourself, put any title you want. Just be a president, waziri, sijui nani, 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 fortune teller. Hauwezi kwenda nyuma hata siku moja iliyopita. You see? So this means tunaenda mbele na tunaacha mambo mengi yaliyopita, tunaenda mbele na tuliyopita tumeshapita, tunaenda mbele. Kwa hiyo na tunavyoendelea, na wale ambao mnaendelea labda kusherehekea siku ya kuzaliwa, sijui huyu mtu aliyetoa idea ya kuhesabu miaka kwenda mbele alikuwa anamaanisha nini, lakini mimi nafikiri miaka inarudi nyuma. Ina maana kama mtu atazaliwa na ataishi hapa duniani miaka 50, nafikiri ile siku akizaliwa ndo anakuwa na miaka 50. Akifikisha mwaka mmoja, sisi tunasherehekea mwaka mmoja leo, lakini huyu mtu anakuwa na miaka 49. Kwa sababu kila mwaka unapofika ina maana mwaka mmoja wa kuishi unapungua, si ndio? Ikifika siku ya kufa, mwezi, mwaka, mwezi, wiki, siku, masaa, dakika, sekunde, you're gone. Time is going back to zero, to the grave. So what do you think? Sherehe zina maana kweli? Sisemi msizifanye, no? Lakini mzifanye, lakini mkiwa mnakumbuka. Kwa hiyo zifanyike kwa usahihi, si ndio? So muda, unautumiaje huu muda? Kwa sababu wakati wewe umeamka leo unasherehekea, kuna mtu jana amelala na alikuwa ana idea kwamba leo akiamka anataka aende zake Kariakoo akacheki mchongo fulani, apige simu sehemu fulani, afanye mishemishe zake kama kawaida, lakini bahati mbaya huyu jamaa hakuamka. Oh. Ikawa imepotea, imeishia hapo. As we speak right now, ukiwa unaangalia hii video unafurahia sasa hivi, kuna watu wako vitandani sasa hivi wanapigania maisha yao, yani wapo kwenye mstari kabisa pale, yani ndani nje, mguu zinaingia na kutoka, zinaingia na kutoka, zinaingia na kutoka, yani kwamba tayari labda naenda labda vipi. Na kuna wengine wanaondoka, na as I speak right now kuna mtu anaondoka sasa hivi na kuna wengine wanaingia sasa hivi duniani. That's life. So hamna hata nafasi kubwa sana ya kuwa na kiburi, hamna hata, ukifikiria vizuri of course, hamna hata nafasi kubwa sana ya kujimwambafai, neno la JK, kujiona, kunini, kudharau watu wengine, kuwatukana watu wengine, kwa sababu nobody's gonna live forever, everybody's gonna go, alright? So tutumie huu muda vizuri, kwa sababu muda ukienda haurudi. Na being productive ni kwamba ni muhimu sana, ina support hiyo point ya kuutumia muda vizuri, kwa maana kwamba hauachi sekunde, dakika wala saa lipite isipokuwa unafanya kitu ambacho kinakusogeza kwenye ndoto yako na kusogeza kwenye kitu ambacho ni cha msingi zaidi ambacho wewe unataka kukifanya. Yaani muda usipite tu kwamba ukawa just unapita tu muda. Na watu wengi wanavikimbia vitu vya msingi kutokana labda wamejaribu kidogo wakafeli, wamejaribu labda vitu vikayumba, wakaona kwamba hawaelekei, wakaamua kuviacha vile vitu. Lakini ni vizuri sana kutafuta vitu ambavyo tunavipenda kwenye maisha yetu ili tuweze kuvifanya, hata tunapofeli tutaelewa na tuendelee kuvifanya. There is a quote that I'm loving, and nasema hivi, lakini sikumbuki amesema nani. It says, our most challenging moments in life are the ones that define us.
Kwamba matukio mengi yanayotutesa au yanayotuumiza kwenye maisha yetu, haya ndiyo haswa yanayotupa utambulisho sisi ni wakina nani. Tukiwa tunaendesha magari barabarani au pikipiki, wote tunaweza tukawa tunakimbia sana kwenye lami, si ndio? Lakini hatuwezi tukamjua dereva mzuri kwenye lami ni yupi, kwa sababu kwenye lami pako clear. Labda vikwazo pekee labda ni zile bumps tu ambazo ni kidogo, ambazo zinakuhitaji kupunguza mwendo na kupita. Lakini dereva mzuri tutamjua kwenye mashimo, mabonde, barabara mbaya, nini, afu watu wengi, yani ovyo ovyo, yani pale tutamjua dereva mzuri jinsi anavyo maintain kwenye brake, kwenye kila kitu na nini na nini. Kwa hiyo so it's just a talk ambayo kuna kitu nilikuwa nikifikiria this afternoon na kuona kwamba kuna watu wengi sana tunauchezea muda ambao tulionao au tunaishi vibaya ndani ya muda tulionao, yani hatuoni thamani ya maisha. Yani mtu anaamka tu, yani anaishiishi tu, yani kama vile hamna chochote ambacho kinaendelea. So this video maana yake kabisa ilikuwa ni kukumbusha kila atakayeiona, kila atakayesikia, kila neno nitakalosema kwamba ajue kila mtu yupo hapa kwa sababu maalum. Mungu hakuumba mtu yoyote aje kuwepo kuwepo tu. No, it's not like that. So kama kipo ulichojifunza naomba uniandikie chini kwenye comments. Pia kama kipo kilichokukasirisha pia niandikie chini kwenye comments.